Ya kwanza nitakurudishia Mungu shukrani, tumeweza kucheza mechi, hakujakuwa na majeraha yote katika ile mechi. Namba 2, nafikiria tulicontrol mechi vizuri sana dakika la kwanza la 15, na ndio ilikuwa nia yetu kama team to make sure that tunaweza contain Bravo, kwa sababu tulijua atakuja kucheza na intensity ya juu, which tulifanya vizuri. However, ukijaribu kuangalia walianza kucheza zile mpira ambao tunasema long diagonal passes, na hilo ndo jambo katika defensive organization ya timu yangu, tuliallow zile balls drop nyuma yetu. Ukiangalia hata ile bao ya kwanza ambayo tulipata ilikuwa ni sloppy one, ile ball tuliallow ika drop nyuma, so of course wakaweza kuipata na ndio ikaleta ile challenge ya kuconcede bao ya kwanza. Na ukiangalia pia the second goal ni the same thing, tumewin ball, of course sub progression ya kutoka again tunacheza short diagonal ndani ya box yetu inakuwa intercepted and tunapunishiwa. Of course the third goal, it's a given because from the near post. So mimi na think hizi bao tuna concede this time round, tuna concede very sloppy goals kwa sababu sisi characteristics yetu kama Coastal Union ilikuwa ni kuto kuconcede.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama kwa wachezaji wote kutoka salama. Na kwa upande wa mchezo, mchezo ulikuwa mgumu kwa upande wetu, kuna baadhi ya vitu navyo vitukaba, lakini ni kwanza ni hali ya hewa, hali ya hewa imetukaba sana, na pili mchezo ulikuwa uko tafu, watu wako tafu. Naona technical bench letu wameona, na naamini mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo makosa tumefanya na tumeadhibiwa goli tatu. Basi naamini watakuja kwetu na walimu watatupa mafunzo jinsi gani watarekebisha makosa yao ili tujue wapi tunaanzia, na kwa sababu mechi bado haijaisha, mpaka mechi ya marudiano itakaporudiwa ndio itakuwa imeisha. Kwa hiyo bado wasijue kwamba wamemaliza huu mchezo. Kwa hiyo tunarudi nyumbani, tunajipanga na mashabiki wetu waje kwa wingi kutusapoti ili tufanye vizuri katika mchezo wa marudiano.